Tabasamu, jiandae Mheshimiwa Mariki, jiandae Mheshimiwa Regina Ndege.
Na nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba kuchangia katika wizara hizi mbili, Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini. Kwanza naishukuru kamati ya Nishati na Madini kupitia viongozi wetu, mwenyekiti wa kamati na makamu mwenyekiti wa kamati, kwa kazi nzuri tunazofanya kwa muda mrefu kwa ajili ya kushauri na kuisimamia sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunao mawaziri na manaibu waziri tunafanya nao kazi kubwa sana, akiwemo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye alikuwa ni waziri wetu wa madini na sasa hivi ni waziri wa nishati. Ni wasikivu na bahati nzuri wote wanaijua sekta. Sasa ukiona kuna matatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunayazungumza hapa. Kwanza tunayazungumza kwa nia njema kama Watanzania, lakini la pili, sisi ni wabunge tunasimamia jambo hili, lazima tuisimamie serikali na kutoa ushauri. Sasa naanza kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika, naanza na madini. Kule katika madini tunao wachimbaji wadogo. Hawa wachimbaji wetu wadogo ni wengi, ni wana ajira kubwa katika migodi mingi katika nchi hii, migodi ambao wameitafiti wao wenyewe na baadaye wakaanza kuifanyia kazi. Mheshimiwa Rais wakati anaapishwa alikuja bungeni hapa na akaja akalihutubia bunge taifa kupitia bunge. Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba yako maeneo katika game reserve na katika rashi zetu kule ambayo yana dhahabu, haya yachimbwe. Sasa hili jambo ni kwamba leseni hawa watu wetu wa madini wanazitoa hizi leseni. Wakitoa leseni, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wetu tena wa maliasili kule kwa sheria zilizoko kule wanazuia, na Rais tayari alishalihutubia taifa na akazungumza jambo hili. Yeye aliliona kama rais wa nchi. Amepita kule kwenye kampeni, ameona malalamiko, na kila wanakokwenda kutafiti hawa wananchi wachimbaji wadogo wanajikuta wameingia katika maeneo ya game reserve. Sasa hili ni jambo ambalo tunataka tupate majibu ya serikali katika jambo hili, kwa sababu kama rais alielekeza na sisi kamati tunashauri, lakini tunashindwa kuelewa sasa hao wenzetu wa Wizara ya Maliasili kule kuna tatizo gani wasikae na watu wa Wizara ya Madini wakamaliza tatizo hili. Hili tunaliomba sana Mheshimiwa Naibu Spika lifanyiwe kazi, na tutaomba majibu kutoka katika pande hizi mbili. Lakini la pili ni kuhusiana na mgodi kule Sengerema. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mgodi wa Nyanzaga. Huu mgodi wa Nyanzaga, Mheshimiwa Naibu Spika, leseni ilitolewa toka mwaka 2002. Leseni kwa mujibu wa sheria ni miezi 18. Wananchi wa Sengerema wamekaa wanasubiri mgodi huu. Ikifikia mwezi wa sita, Mheshimiwa Naibu Spika, tutafikisha miaka miwili mgodi haujaanza kufanya kazi. Sasa hii ni hatari kubwa, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Sengerema, wananchi walitegemea kabisa kuna mabadiliko makubwa. Halmashauri yetu tulitegemea itakuja ipate CSR na malipo kwa ajili ya service levy, lakini na uchumi ungeweza kuzunguka uchumi wa Sengerema, na leo Sengerema ingeweza kubadilika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, daraja la Busisi Kigongo Busisi linakwenda kukamilika. Sasa tulitegemea kwamba na mgodi huu pia na wenyewe ungeweza kufanya kazi kama ilivyopangwa. Sasa tunataka tujue huu mgodi unaanza kufanya kazi lini? Mheshimiwa na waziri akija hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, aje awaeleze wananchi wa Tanzania, lakini wakiwemo wa jimbo la Sengerema kuhusiana na matatizo yaliyoko katika ule mgodi. Serikali iwe wazi katika hili jambo, kwa sababu kama fidia imelipwa, lakini hatuoni kinachoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumzia hapa sasa hivi swala la nishati ya mafuta na gesi. Tunalo shirika letu la TPDC. Ili limeanza kufanya kazi toka mwaka 69, lakini mwaka 72 limeanza kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Leo ni zaidi ya miaka 52. Linatafiti mafuta na gesi. Sasa Tunavyo vitalu vya gesi na tuna vitalu vya mafuta, lakini leo tunafanya kazi ya kusafirisha bomba la mafuta kutokea Hoima Uganda kuja Tanzania. Ndugu zetu Waganda, kampuni yao ya mafuta haikuanza kama sisi ya kwetu. Sisi tuna maeneo makubwa sana yenye maeneo ya mafuta, viashiria vya mafuta. Tunataka kujua sasa, je, ni maeneo mangapi ambayo serikali tayari imeshabaini kwamba yana mafuta, na sisi nchi yetu sasa ianze kunufaika na haya mafuta. TPDC leo ni miaka mingi wameegemea katika gesi tu, lakini mafuta huko kwenye mafuta Tanzania inaonekana ina mafuta. Sasa na yenyewe ifikie mwisho wa Tanzania wanataka kujua, je, Tanzania ina mafuta au haina mafuta? Lakini jingine mheshimiwa, limezungumzwa hapa ni swala la Tan Oil. Mheshimiwa, Tan Oil ni mahala ambako pesa za serikali ziliwekezwa. Zimewekezwa pesa kule zaidi ya bilioni 110. Lakini toka zimewekezwa mtaji huo zaidi ya miaka mitatu, Mheshimiwa Rais kapeleka pesa kule, leo hivi tunavyozungumza wana bilioni 19. Lakini madeni yaliyoko pale, kuna madeni zaidi ya bilioni 46. Waliokopa wanajulikana. Viongozi waliopewa dhamana zile zipo, wapo. Sasa imekuwaje zile pesa ziko wapi? Tunataka tujue, Watanzania wanataka kujua, je, bilioni 110 zimekwenda wapi? Wamenunua maeneo ya vituo vya mafuta. Vituo vya mafuta vimenunuliwa hewa. Vituo vimenunuliwa vya gharama kubwa. Tungeomba sana hili jambo la Tan Oil, Mheshimiwa Naibu Spika, liundiwe kamati ya bunge, kwa sababu wabunge wamepiga kelele humu ndani kuhusiana na swala la Tan Oil. Hili jambo limekuwa sasa sugu. Watu wanapelekewa mitaji ya pesa ya serikali, alafu zile pesa zinakwenda kupotea. Tunaomba sana akisimama hapa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, basi awaeleze Watanzania, je, hawa watu wako salama? Kwa sababu kama wamechukua pesa za walipa kodi alafu bado wanaonekana wako mitaani na waliokopa bado wako mitaani, haiwezekani, na hizi ni pesa za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la usafirishaji wa mafuta na ushushaji wa mafuta, tuna boya kule SBM kule Kigamboni Mji Mwema. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu analifahamu hilo jambo na amesha kwenda kule, kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye katika kamati, ndio msimamizi wetu kama waziri wa nishati wa sekta hiyo. Mheshimiwa, kule SBM Mji Mwema tuna boya moja tu la kushusha diesel. Eneo lile linaloshusha diesel linashusha meli zinazosimama kule ni tani, metric tani 110. Lakini tuna maeneo mengine kule KOJ Kurasini, pale Kurasini bandarini, lile eneo linachukua metric tani 40,039. Sasa kwa nini lisitengenezwe boya jingine? Tumeshauri katika kamati kwamba tutengeneze boya la pili kule, ili meli ambazo zinazokuja kule zije meli zenye uwezo mkubwa, badala ya kukodi vimeli vidogo vidogo. Hili litatuletea matatizo makubwa. Ndio maana bei za mafuta nchini zinaendelea kupanda na ucheleweshaji wa kushusha mafuta unakuwa ni mkubwa. Tunaomba tushauri jambo hili lifanyiwe kazi kwa ukubwa, kwa sababu tunakwenda kubadilisha swala la kujenga storage na miundombinu. Basi wahakikishe kutokea kule bandarini tuweze kupata boya jingine na tupate bomba jingine. Lakini flow meter, Mheshimiwa Naibu Spika, flow meter zilizoko kule ni za inchi 6, lakini bomba zinazoshusha mafuta kule bomba za inchi 10. Sasa ucheleweshaji kule unakuwa ni matatizo, kila wakitengeneza zile flow meter zinaharibika. Flow meter zilizoko za uhakika ziko flow meter pale KOJ Kurasini. Zile flow meter zilizoko pale afadhali zibadilishwe, zihamishwe, zikawekwe kule Kigamboni ili tuweze kupata uhakika wa pesa za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, leo mimi niko katika kushauri zaidi. Kuna swala la TANESCO. Mheshimiwa, TANESCO walinunua nguzo. Walinunua nguzo kutoka Busonga kule Kampala, Jinja Uganda. Mkataba wa mwaka 2022, nguzo zaidi ya 200,000 mpaka 300,000. Na mpango ulikuwa sio mpango mbaya, kwa sababu nguzo zile zimekomaa na ziko katika ubora wa hali ya juu. Zingeweza kutoka kule zile nguzo kutoka Uganda ilivyokuwa kwamba watashusha Kemondo kwa ajili ya mkoa wa Kagera, watashusha Mwanza kwa ajili ya mkoa wa Mwanza na Simiyu, na watashusha Musoma kwa ajili ya Musoma, ili zile nguzo, upatikanaji wa nguzo kanda ya Ziwa uwe tayari umekamilika. Leo tunavyozungumza Tunakwenda mwaka wa pili, ule mkataba hatujui kilichofanyika kule mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi nguzo, Mheshimiwa Naibu Spika, nguzo hazijaletwa, lakini tunazo nguzo, viwanda vya nguzo
Asante Mheshimiwa, asante ya pili.
zinazofyatuliwa. Nimalizie dakika moja Mheshimiwa, namalizia dakika moja tu. Tuna viwanda vyetu vya nguzo Morogoro.
Sekunde 5, malizia.
Asante. Tuna viwanda vya nguzo hapa Pwani. Viwanda vyetu vya nguzo vya zege, leo hii mvua zinavyozidi kunyesha, viwanda vimezalisha nguzo, lakini nguzo hazinunuliwi na hazisambazwi. Sasa hatujui tatizo ni nini. Tunaomba sana serikali itusaidie kuhakikisha usambazaji wa nguzo.
Haya, asante.
Asante sana kuunga mkono hoja.
Wengine unaruhusiwa ku. Asante Mheshimiwa.